Hasa unatakiwa uwe Muislamu, tena utapendeza sana.
Lakini sijaisikia hivyo. Kwetu hakuna mtu Muislamu.
Sababu hawajui, na ndio maana tumekuja kuwaelimisha, kuwaambia maneno hayo.
Lakini
Umewahi kusikia kitu kinahusiana na Uislamu ambacho kilikushangaza sana ama kikakukasirisha kama nini?
kwenda kwa choo na maji.
Ha?
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria, kipindi kikiwa ni Dawa Mitaani. Hapa nipo katika mji wa Othaya. Inshallah ungana nasi ili tuweze kunufaika kupitia Dawa Mitaani inshallah. Kwa wote ambao sio Waislamu, karibuni sana, na kama ni mara yako ya kwanza huja subscribe kwenye hii channel, tafadhali kumbuka kusubscribe. Ni free of charge. Ukibonyeza pale kwenye yale maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi ni free of charge, unakuwa ni mmoja katika wale ambao watakuwa wanapokea video zetu kwa wakati inshallah. Kwa hivyo tuungane pamoja ili tuweze kusemezana na wasiokuwa Waislamu, tusikilize nao pia wanasemaje, imani zao zikoje na wanauelewa Uislamu vipi inshallah.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Kwanza tunajuana majina na watu ambao unaitwa nani, na kama una dini pia tuambie dini yako.
Mi naitwa Eric na sina dini.
Huna dini Eric?
Ya, mimi ni Mkristiani.
Kwani ukisema wewe ni huna dini alafu sema ni Mkristo, ina maana huamini Ukristo kama ni dini ama ni vipi?
Unajua sasa mi hiyo maana mi ni Mkristiani, ni vile tu siendagi church.
Sawa, asante sana kwa kuwa wewe ni mkweli, wewe uendi church. Mbona uendi church?
Ni ile tu mashida, unajua saa ingine unaamka huna kitu ya kukula, unaona kwanza unaenda kuchangamkia kaka, kuangalia magidhaa, unaona inaisha. Sasa hiyo masaa ya church ndio haku, lakini bado
Pesa kwanza, Mungu baadaye.
hapana. Mungu unajua tunamuombanga asubuhi, kile mchana, hata ukiamka ni lazima useme ni asante.
Sawa sawa. Bro, kabla hujaondoka kidogo tu tusalimiane kidogo, najua ni masaa ya kazi. Unaitwa nani brother?
Moses.
Moses, kumbe ni Musa. Musa sisi tunaamini alikuwa ni Muislamu. Wewe una dini gani wewe?
Mi ni Mkristiano.
Wewe unaenda church ama ni kama Eric?
Mi huwa naenda.
Church gani?
ACK.
Anglican Church. Hasa leo kuna offer free of charge, unaniuliza swali kuhusiana na dini ya Uislamu, any kind of question. Kiuria ogiothe leo nakujibu.
Swali kama gani?
Unajua chochote kuhusiana na dini ya Uislamu?
Sijui.
Ungependa kujua nini? Ama umewahi kusikia kitu ungetaka leo ni kujibu kama ni kweli ama ni urongo?
Kiislamu wanaamini Mungu wao huitwa nani? Mungu wao wa Waislamu.
Acha nikusomea andiko moja. Mungu wetu anaitwa nani? Hapa ni nani tu? Huwa tunajibu kwa maandiko. Zima kwanza kidogo tu. Mpaka Eric anakuambia horia duthito igua horo. Zima pikipiki tusikilize maneno. Si ndio hivyo eh? Haya. Nitakusomea katika hii ni Qur'an. Umewahi kuona Qur'an kweli?
Bado.
Ni kusikia tu.
Kusikia tu.
Watu wakiitaja taja. Haya, sasa tunasoma katika sura ya 17 17 110, nikusomee usikie huyo Mwenyezi Mungu anaitwa nani.
Si unajua kujisomea? Nakushikia, alafu wewe mwenyewe usome tusikie. Nitakusaidia pale utashindwa. 110 hapa.
Sasa hiyo
Sema hapa.
wapi? Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman, kwa jina lolote mnalo muita. Katika haya inafaa, kwani ana majina mazuri mazuri. Wala usiseme sala yako kwa sauti kubwa, wala usiseme kwa sauti ndogo, bali shika njia baina ya hizo katikati, si kwa wala si.
Bali njia baina ya hizo, si kwa kelele wala si kwa kimya. Yaani hapa kwa ufupi Qur'an imesema kwa jina la Mwenyezi Mungu, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Kwa hivyo ukisikia Muislamu sema Allahu Akbar, hapa Othaya kuna msikiti na mnasikia mara tano kwa siku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukisikia Allah ni Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene hinya wothe, Mwenyezi Mungu. Na ukisikia Allahu Akbar ni kuga Ngai ni munene, Ngai ni munene. So sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu anaitwa Allah, lakini vile vile ana majina mengi mazuri mazuri. Kwa mfano hata katika Kikuyu, si mnajua ukisema Ngai Kihoti ni kwa sababu ni Mungu muweza. Pia katika sisi katika Uislamu ana sifa nyingi nzuri nzuri. Si umenielewa hapo lakini?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaitwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Anaitwa nani vile tumesoma?
Allah.
Unaonaje sasa na wewe uwe Muislamu kama mimi, tunaenda pale mosque tunamwomba Allah.
Si leo, labda siku ingine nifikirie.
Kwa hivyo hapo umeelewa lakini.
Nimeelewa lakini.
Una maoni?
Sina maoni yoyote.
Eric najua kuna swali. Ameelewa. Enda job kidogo alafu ukimaliza sisi tuko hapa, sawa? Haya. Tunasemaje Eric?
Oh, ni unajua tunaenda kuchukulia mama mwingine vitu.
Oh, mnaenda kazi pamoja. So unasemaje kabla hujaondoka?
Hiyo dini ya Islamu unaipendanga, lakini ni vile unaonanga ikiwa gumu kabla usomee. Kabla nielewe.
Yaani kuwa Muislamu na kama kozi mpaka usomee.
Nika
Pole pole tu, haitaki atipupa. Ukisilimu alafu tunakupeleka pole pole, unaenda unasoma madarasa pale msikitini vizuri tu. Sasa ile hauko busy. Unaenda kwa ustadhi kama huyu yuko pale msikitini na anakufundisha fundisha. Sawa?
Sawa sawa.
Si hata Sunday school watoto wanafundishwa. Wewe ulikuwa unaenda Sunday?
Nilikuwa naenda.
Hivyo hivyo ndivyo naenda. Hata mtu mzima gumbaro ile si unajua.
Iko.
Kwa hivyo hiyo ndio shida yako kubwa.
Hiyo ndio shida kubwa.
Unaonaje nitakuja nikupeleke msikitini pale tuongee vizuri?
Unaweza kuja.
Sawa. Ama una maoni zaidi?
Sina maoni ingine.
Lakini ungependa kuwa Muislamu?
Ningependa. Nasoma soma nielewe ndio sasa niwe Muislamu. Unajua kitu ya kwanza kitabu ujue uwe mtu fulani lazima unasoma unaelewa.
Nashukuru kwa kuwa mmeelewa swali ambalo mmeuliza limejibiwa mkaelewa, na pia una hamu ya kutaka kujua Uislamu zaidi. Tutakuja kuelewana, tutasoma vizuri, tutaendelea na tutaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Sawa?
Asante.
Asante sana. Okay. Kama ulivyosikia tukizungumza na hawa kina Eric, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Julius.
Julius.
Eh.
Ehe. Wewe ni mtu wa dini gani?
Eh?
Wewe ni mtu wa dini gani? Imani gani? Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu.
Eh.
Huna dini?
Eh?
Huna dini?
Nini?
Unajua ukisema Muislamu, mimi nikikwambia ni Muislamu, hata mimi ni Mkikuyu.
Eh.
Imani yako ama dini yako ni dini gani?
Ai, dimu yangu ni ya Mkikuyu.
Ya Dhai.
Eh. Mm.
Hebu tueleze hiyo dini ya Kikuyu mnaamini vipi yani? Mnaamini kitu gani? Sisi katika Uislamu tunaamini Mwenyezi Mungu mmoja, tunaamini mitume na manabii, tunaamini malaika na vitabu kama vile unaona tuko na vitabu. Na tunaamini kuna siku ya mwisho. Kuna mambo mengi ambayo tunaamini katika Uislamu.
Unaona hadi si tukiwa huku, hadi si tunaamini vitabu. Eh?
Mnaamini kama kitabu gani?
Kitabu ya Mungu, Bible.
Mkikuyu anaamini Bible?
Eh.
Yule Mkikuyu alikuwa anaenda kuabudu pale katika Mugumo Tree. Alikuwa anaamini Biblia kweli?
Alikuwa naamua.
Yeah?
Alikuwa naamua. Kuamua.
Alikuwa anaamua.
Hiyo Biblia.
Lakini Biblia imekuja na mzungu. Kabla ya mzungu kuja, Mkikuyu halisi alikuwa anaabudu katika Mugumo. Alikuwa anaamini Biblia kweli? Biblia imekuja na mzungu, rafiki yangu.
Alikuwa naamini hiyo Biblia.
Sawa. Haya, naona unakula mogoka, si ndio eh?
Muguka nakula.
Mogoka inakusaidia na nini?
Najua muguka inanisaidia kukula sikuli sana.
Kwa hivyo kama hutaki kula sana unakula mogoka.
Eh.
Kwa hivyo unawashauri vipi watu ambao hawataki kula sana wale mogoka? Julius wanachekesha. Kwa hivyo wewe ni Mkristo ama ni Mkikuyu? Hebu niweke wazi.
Mimi ni Mkristo.
Lakini naogopa kusema kama ni Mkristo.
Eh? Ai, siogopi.
Simesema wewe ni Mkikuyu.
Bado niko Mkikuyu ba.
Mimi sikatai wewe ni Mkikuyu kabila, lakini dini ni Mkristo. Maana mwanzo ananiambia wewe ni Mkikuyu na dini yako ni ya Kikuyu. Unajua Kikuyu, ukisema dini ya Kikuyu ni wale watu wa tamaduni ama wale wa mila ambao wanasema hawataki Ukristo, hawataki Uislamu, hawataki nini, wao wanafuata Ukikuyu tu. So, una swali lolote kuuliza ambalo unaweza kumuuliza Muislamu nikakusaidia kujibu?
Ai, sahi sina mambo ya kukuuliza.
Sahi kameshika.
Eh?
Uko jaba, handas imeshika?
Ai, sahi haijashika.
Waislamu ni wazuri brother.
Bado haijashika. Haya, naona kuna brother mwingine hapa kidogo.
Waislamu ni wazuri. Tulikuwa tunakaa na wao
Njoo hivi kidogo tujuane kwanza.
habari yako.
Mimi naitwa Ramadhani. Habari yangu ni nzuri, na yako?
Yako hata yangu ni mzuri.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Fausto Maina Kiai.
Na wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi tuseme mimi ni pagans.
Wewe ni pagan.
Yeah.
Yaani wewe ni kafiri.
Mimi ni kafiri brother.
Aha.
Yeah.
Unaonaje uwe Muislamu sababu tumekuja kuwaletea watu dini?
Uislamu nimekaa na wao hata Majengo. Hata sio Majengo, hata town mingi. Na Waislamu tulikuwa tunakaa na wao. Na ni watu wazuri zaidi. Mtu anakusaidia hata ukikosa kitu ya kukula uende mahali wanakula unakula. Si hata hao ndio wanasaidia hata chakula huko kwa town. Kujeni mkula hata ule Muhamudu ule wa Kagemi kule Nyeri. Yena Kagemi tulikuwa tunakula huko kwake. Huyo mtu huyo mzee Abdulafariki alikuwa mzee mzuri sana. Huyo tulikuwa tunajuana. Nilikuwa nakaa hata kwa hiyo tuplot twake tumejengwa tu ambao tumekaa hivi. Kwa nimekaa sana.
Na hujawahi kuamua kuwa Muislamu na unaona uzuri wa Uislamu?
Unajua shida ni je, hakuna mtu mwenye kama wewe amekuja kuniuliza umeamua ama uulizwe swali ujibu. Unajua ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai brother. Na usijisifu miba, sifu aliyekutia. Na usidharau mnasi, maembe ni kwa muda. Kwa hivyo sifai kukudharau ati juu nauliza hii maswali. Si ni sawa?
Ni sawa sawa kabisa. Kuna swali lolote sasa, kwa sababu umeishi na Waislamu, mmekula pamoja,
Mimi sina shida na wao, ni vile sijakutana na wenye ananipea nini.
leo tumekuja.
Leo mmekuja, lakini mmekuja masaa niko kazini. Niko job saa hii hata nimechelewa ile gari kabla ingejaa sasa. Si nimepeleka hiyo ingine iende. Sana eteke ile.
Kwa hivyo maoni yako ni mazuri, Waislamu ni watu wazuri na Uislamu ni dini nzuri, lakini unasema kwa sasa masaa ni machache, mambo ndio mengi eh?
Islamu. Job. Na lazima nifanye. Juu nikifanya hapa nikiongea nitakula nini brother?
Yeah, lazima ufanye kazi.
Ndio nipate.
Lakini pia nashukuru kwa muda wako na maoni yako. Msikiti uko hapa karibu sana eh?
Sinaijua ile msikiti yetu iko hapa.
Unaonaje sababu sasa uko kazi, ukipata nafasi uje msikitini?
Hata kuna jamaa anaweza kuja na yeye huko kitaka.
Sasa mimi nakukaribisha uje msikitini.
Anatokaga na hapa hivi.
Uje msikitini. Ehe, Bwana Julius.
Unaniuliza nakula juu ya nini? Hujanirudishia hiyo swali.
Haya. Eti nakuuliza unakula kwa sababu gani? Hii mogoka.
Eh.
Hebu niambie. Mbona si nimekuuliza ukaniambia kwa sababu hutaki kula chakula sana.
Nikuambia. Enda mpaka huyu.
Sawa. Bro, mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu na tuko hapa mtaani kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sisi kama Waislamu tunakubali kuulizwa maswali kuhusiana na imani yetu. Kwa sababu gani? Kuna watu wengi huku nje wanaamini Uislamu unafundisha mambo mabaya au mambo mengine ambayo ni kinyume na ubinadamu au matakwa ya Mwenyezi Mungu. Hasa huwa tunasikia vibaya watu wakitusingizia maneno. Leo tuko hapa kuwajibu maswali hayo ili kuweka mambo freshi. Unaitwa nani bro?
Naitwa Nelson. Nelson.
Nelson. Asante sana bwana Nelson. Una swali kuwauliza Waislamu?
Swali kuhusu nini?
Lolote tu kuhusiana na dini ya Kiislamu.
Aha. Mimi nimeishi kusikia Waislamu, Muislamu akiwa dini zingine yeye aone kama ni dhambi. Sijui kama ni ukweli ama imekuwa tu story ya kuongelewa tu uongo.
Ukiua.
Yeah, yani Muislamu akiwa binadamu, akiwa tuwaita nani hawa? Hawa dini zingine. Yani Muislamu akiwa Mkristiani. Yani yeye hakuna dhambi inakuanga. Hapa ni jambo la kawaida tu. Aone kama nimesikia mara mingi juu tumekaa na Waislamu huko nyumbani Mombasa huko tumekaa na Waislamu wengi, tukakaa na Waislamu lakini hiyo naamini hivyo mimi.
Hivyo ndivyo umesikia watu wakisema. Sasa sijui kama walikusomea kwenye Qur'ani ama walikusomea maneno tu. Imam, naomba usome, ufungue katika Qur'ani sura ya 17. Sura ya 17 tumsomee Bwana Nelson. Tumuonyeshe Uislamu sio dini ya kuuaua watu. Ni makosa makubwa sana.
Mimi
17. Inshallah. Wacha imamu atufungulie. Asibebe tu vitabu, acha leo afungue fungue. 17 twende 30. Acha nimsomee.
Ile 30.
Hapa 32. By the way, Nelson, umewahi kuiona Qur'ani?
sijai.
Na leo iko mbele yako. Unaiona hapa. Wacha nikusomee ama kwanza tena ni vizuri, inapendeza zaidi ukijisomea mwenyewe kwa mara ya kwanza leo, usikie inasemaje. Maana mimi unaweza ukasema nimetietia maneno yangu. Inasemaje 33 17 33 Qur'ani.
Kani hapa. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua, isipokuwa kwa haki, akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuua na akatoa amri ya kuua. Kuuawa.
Unaona? Usiue nafsi ambayo haina nini?
Haistahili kuuawa.
Hivyo ndivyo ilivyo. Na sio nafsi ya mtu peke yake, hata mbuzi, ng'ombe au kiumbe chochote hutakiwi kuua mpaka kuwe na haki ya kukiua.
Eti mpaka mbuzi.
Hata mbuzi, huwezi kuua mbuzi tu ovyo ovyo. Hata vile unaona watu unakutana na mbwa unampiga jiwe ama paka unampiga jiwe namna hiyo teke, haifai katika Uislamu. Muislamu ni mtu mpole na ndio maana ya Uislamu.
Oh, okay, hiyo tu ndio nilikuwa nimesikia. Mimi sijaichukia Waislamu. Waislamu na mimi nilikuwa nawapenda sababu tumeishi na wao huko, ni hata huko kanisa nilisomea huko, tumeishi na wao. Hiyo tu ndio nilikuwa nimesikia Muislamu kuwa binadamu ya kuwa dini zingine, yani haoni kama kuna dhambi.
Sasa hiyo umeonaje, kuna dhambi ama hakuna?
Kunayo kubwa sana kwanza.
Kwa hivyo Muislamu haui mtu au nafsi yoyote, sio mtu tu, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Rehma ni mercy kwa Kiingereza, tha cia Ngai kuri andu othe na ti andu kuri ciũmbe ciothe ciũmbĩtwo nĩ Ngai mwene hinya wothe. Hivyo ndivyo ilivyo. So sijui kama kuna swali lingine.
Ah, sina lingine. Hapo niko sawa.
Mimi niko na swali.
Labda niulize, tuseme kama mimi sio Muislamu, naweza nikawa mwanadamu Muislamu?
Wewe sio Muislamu, unaweza kufanya nini?
Naweza nikawa mwanadamu sio Muislamu?
Mwanadada ambaye ni Muislamu. Ai, hapo hairuhusiwi bwana. Wewe vipi?
Kwa nini?
Hebu tuone Qur'an inasema kwa nini. Una mpango nini wa kuoa? Ama ulijaribu jaribu?
Hapana. Nikuuliza tu nijue.
Pata Fatuma mahali.
Ama amepata Fatuma pahali.
Wacha tusikie Qur'an. Unajua sisi Waislamu huwa hatutoi maneno kichwani. Ni huo ni ushahidi. Haya. Tena nataka ujisomee mwenyewe. Hii ni sura ya pili, alafu tunaenda katika aya 221. Usome tena kwa sauti.
Sasa nianzie wapi?
Hapa.
Nianzie hapa.
221.
Wala msiwae wanawake washirikina mpaka waamini na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ingawa
Muungwana. Kakupendezeni.
kakupendezeni. Wala msiwazoe wanaume washirikina, msiwaoze wanaume washirikina.
Msiwaoze. Unasikia? Hebu rudi hapo tena.
Sasa washirikina ni kina nani? Si
Ngoja kwanza, tutakuja hapo. Tutajua mshirikina ni nani. Wala msiwaoze wanaume.
washirikina.
Haya, wasioze kina nani? Haya, tuendelee hapa.
Wanawake Waislamu mpaka waamini, na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata akikupendeze.
Akikupendezeni.
Hao washirikina wanaitia kwenye moto, na Mwenyezi Mungu anaitia kwenye pepo na samani kwa amri yake na kwa amri yake, naye hueleza aya zake kwa watu ili wapate kumkumbuka.
Moto. Pepo, samahani. Sasa kwa hivyo Qur'an imesema msiwaoze wanaume washirikina wanawake wa Kiislamu. Sasa ili tujue mshirikina ni nani? Wewe unaamini Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Mwenyezi Mungu, kuna sisi wa nini tunasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Wangapi?
Watatu.
Si unaona sasa? Hapo ndo tatizo lililopo. Hapo ndipo tatizo lilipo. Kwa sababu unapokuwa na Mungu zaidi ya mmoja, unaingia katika ushirikina kwa sababu unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na unajua vizuri hata Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila.
Mungu pekee.
Hebu leta hiyo Biblia kidogo. Si wewe ni Mkristo?
Yeah.
Acha tusikie Bible inasemaje.
Washirikina ni
Wewe utaniambia sasa, ngoja kwanza.
Hello, uko wapi? Oh, nipate hapa basi. Uko na huyo mwingine? Tabia, sawa. Sawa.
Kabla customer hajafika. Hebu hiki ni kitabu cha Kutoka ndani ya Biblia, Kutoka 20 uanze mstari wa kwanza.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu
Mwingine ila mimi.
wangapi?
Moja.
Lakini wewe ukaniambia kuna nani na nani na nani?
Si kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Hebu toa maandiko, Mungu Mwana.
Nitoe nini?
Toa ushahidi.
Nimeona usiwe na miungu mingine ila mimi.
Endelea.
Hapana.
Maliza andiko, maliza andiko.
Simesema tu
Jifanyie.
usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Chochote. Usivisujudie, usivisujudie wala kuvitumikia.
Usijisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Kwa hivyo Mungu ana wivu, hataki uwe na nini ingine.
Usiabudu miungu mingine.
Kwa hivyo kuanzia leo natakiwa ukatae mambo ya utatu. Hiyo mambo unaniambia eti sijui, wacha tusikize Qur'an nayo inasemaje. Balaa. Haya. Alafu wewe ni mchangamfu. Inaonekana wewe umeishi na Waislamu sana.
Hata hapo napakumbu.
Umewahi kuingia msikitini
Yeah.
wakati wa sherehe au?
Ilikuwa sherehe, sidhani kama ni sherehe ama ilikuwa mazishi, sikumbuki vizuri.
Sawa. Sasa wacha tusikilize Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura ya 4 aya 171. Tena napenda ujisomee mwenyewe.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin
Mariam.
Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni
Masihi Isa bin Mariam, yani Yesu mwana wa Mariamu ni nani?
si ni Yesu tu,
Sawa, hapa tumeambiwa yeye ni nani?
si mwana
Ni soma tena.
hapa. Enyi watu wa kitabu, msikipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni nani? Tunaendelea vizuri
Yesu ni Mungu.
hapo.
Yesu ni mwana. Hapana, nasema Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam.
Masihi
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Eti ni nani?
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpaka uelewe. Hatujamaliza. Hatujamaliza, tuendelee.
Tumeacha wapi? Tumeacha wapi? Tuko wapi?
Hapa ni mtume wa Mwenyezi Mungu nani?
Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Alimpokelea Maryam na alimpelekea Maryam na ni roho alitoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Alilompelekea Mariamu. Na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Kwa hivyo Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu, pili ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni neno ambalo limepelekewa Mariamu. Hapo ni kweli si kweli?
Kweli.
Tuendelee, hapo ndo hasa kuna uhondo zaidi.
Tulikuwa wapi?
Roho nyingine. Basi mwaminini,
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Jizuieni
jizuieni
na itikadi hiyo
ya kusema kwamba wangapi?
watatu.
Kwa hiyo wewe unatakiwa kwa mujibu wa Qur'ani ujizuie kusema wangapi?
Kwa mujibu wa Qur'an, tumesemaje?
Ulikuwa umeniambia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ukasema ni watatu. Na Qur'ani nayo inasema msiseme wangapi, tuseme wangapi?
Watatu. Mmoja.
Na Biblia ikasema tusiwe na nini?
Tusiwe na miungu mingine.
Tubaki na ngapi?
Na mmoja.
Uko tayari kubaki na mmoja?
Kweli?
Sasa ukibaki na mmoja na vile vile waamini mitume wake kama vile Qur'an inavyosema, basi unakuwa wewe ni Muislamu. Usipomshirikisha Mwenyezi Mungu unakuwa Muislamu mzuri.
Hapo ni kweli.
Na kusilimu unajua nini? Ni kutamka shahada na kuamini. Kwanza uamini, utamke kwamba hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na uamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho. Waamini Yesu ni mtume na ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mtume aliyetuma kwa wana wa Israeli. Hivyo ndivyo tunavyoamini.
Na nikuulize, kwa Waislamu nasikianga mnaabudu Muhammad. Muhammad nasikianga ndiye Mungu wenu. Hiyo ni kweli ama maneno ya watu?
Hapana, hao ni maneno ya watu tu. Wewe umeishi na Waislamu, kwani walikuwa wakufundishi? Hebu tusikilize Qur'an nasemaje. Nakupa aya mbili kujibu swali hilo. Katika sura ya pili kwanza aya ya 21. Haya, jisomee. Aya 21 inasemaje hapa? Sura ya pili aya 21 Qur'an.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Tumwabudu nani?
Mungu.
Muhammad ni Mungu?
Hapana.
Muhammad ni mtu sallallahu alaihi wasallam, ni mtu. Na ndio maana hata Qur'an inasema, Qur'an yenyewe inasema, anaambiwa sema mimi ni mtu kama nyinyi, isipokuwa nimefunuliwa wahai. Kwa hivyo Mtume Muhammad atumwabudu, na atakayemwabudu Mtume Muhammad, atakayemwabudu Yesu, atakayemwabudu Ibrahimu au Isaka au Ismaili au Musa anaingia motoni. Kwa hivyo lazima uachane na ibada hiyo ya kuabudu viumbe, umwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ameumba.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Kweli.
Na ndio maana Qur'ani katika sura ya 112 katika aya ya kwanza inasema, sema, anaambia Mtume Muhammad awaambie watu kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Aya pili kasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki ama anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwomba, kumwabudu na kumtegemea. Huyo Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha tunaambiwa hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hivyo ndivyo ilivyo. Unaonaje?
Hapo nimesikia, sikatai.
Karibu katika Uislamu.
Aya, nashukuru.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Hilo nalo hapo labda nikuja tuongee siku nyingine.
Ama unaenda kuconsult kwanza?
Sio kwa zote. Ashakuja. Labda
Mpaka uconsult mke, una mke?
bado.
Ah, sasa kumbe ndio maana unaniuliza ile swali la mwanzo pale. Ukisilimu utapata tena mzuri. Yeah.
Okay, labda wazi ni kutafuta wakati mwingine juu sasa nataka kwenda, ashakuja ndio huyo.
Napenda sana vile mnasubiria na kazi ikija pia mnachangamka. Tunataka vijana ambao wanafanya kazi, sio watu wanakaa kula mogoka mogoka. Hao wataangusha watu bwana. Asante sana. Tuko pamoja. Mimi ni Muislamu na sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, muumba wa kila kitu, na tunaamini mitume, tunaamini vitabu, malaika, tunaamini kuna siku ya kiyama. Sasa wewe kwanza ni mtu wa dini gani? Kwanza tujuane jina.
Naitwa Grace, mi ni Mkristo.
Sasa kwa sababu unasema huna swali la kuniuliza mimi Muislamu, mimi nikuulize swali. Wewe ni Mkristo. Nini maana ya Ukristo?
Mi sijui.
Uko honest.
Eh?
Ujui uko honest.
Mi sijui. Yeah.
Uislamu tunaamini ni unyenyekevu, na tunaamini mitume wote walikuwa ni Waislamu, na hata wewe uliumbwa ukiwa Muislamu, ukizaliwa umezaliwa ni Muislamu, isipokuwa baadaye ndio labda umepelekwa huku na huku na huku, ukaambiwa wewe ni Mkristo, na mpaka leo hata hujui Ukristo ni nini. Si unaona? Sasa unatakiwa uwe Muislamu, tena utapendeza sana,
Lakini sijaisikia hivyo. Kwetu hakuna mtu Muislamu.
sababu hawajui, na ndio maana tumekuja kuwaelimisha, kuwaambia maneno hayo.
Lakini
Umewahi kusikia kitu kinahusiana na Uislamu ambacho kilikushangaza sana ama kikakukasirisha kama nini?
kwenda kwa choo na maji.
Ha? Ati kwenda kwa choo na nini?
Kibuyu ya maji.
Oh, dada, ati kwenda chooni na maji ilimshtua, ilikushtua ama ulichukia ama ilikuwaje?
Mi siwezi fanya hivyo.
Kwani unatumia nini wewe?
Tissue.
Hivi kusema kweli, mtu ameshika tope, alikuwa anafanya fanya kazi ya kukanda unga na nini, ukimaliza mmoja atumie maji na mwingine ajifutefute na tishu, nani atakuwa safi?
Kuna difference ya matope na vitu zingine.
Hivi kwa mfano, ukienda kuoga mwili, ile sehemu ambayo ulikuwa umeenda haja nayo huwa haipiti maji, upitishi maji.
Lazima uipitie.
Kwa hivyo bado utaosha
Hiyo saa ya kuenda kuoga.
saa ya kuoga. Sasa Muislamu kile huwa anafanya hacheleweshi. Sasa wewe unachelewesha mpaka usiku, lakini Muislamu kila akienda anatumia maji. Lakini sasa ukitumia tishu mara ya kwanza asubuhi, saa 4, saa 5, saa 7 mpaka ifike jioni, ile nguo kweli itakuwa sawa
Itakuwa sawa.
kwa kufuta? Are you sure?
Very sure.
Sasa maandiko, si unaamini Bible? Acha tukusomea andiko kwa sababu hata Bible inasema utumie maji uoshe, sio tishu. Kabla tishu, kabla wakati wa kina Yesu kulikuwa hakuna tishu, walikuwa wanatumia nini? Wewe ukifikiria.
Sasa juu sikuwa sitasema.
Asante sana. Basi by the way, unajua kufungua Bible wewe?
Mi sisomangi Bible.
Ndio? Ya?
Mi sisomangi Bible.
Unasoma nini?
Mi na preach yangu tu.
Oi.
Sitakangi kusoma.
Upende kusoma ni kusomewa tu. Ukiambiwa Yesu ameleta avocado unaamini.
Ndio hiyo sasa.
Sasa unatakiwa ujisomee uelewe.
Ngoja mimi nikusomee.
Sawa.
Na najua unaenda kazi, unafanya kazi ya urembo nini?
Zote.
Zote?
Eh.
Mpaka gani?
Na kuuza vitu kama hizi.
Okay. Sawa.
Hiyo ni Bible ama hiyo ni nini?
Hii ni Biblia.
Ile ya Christian Bible.
Hiyo hiyo. Wacha kwanza tu confirm kama ni Bible. Una andiko lolote unajua katika Bible unaweza labda tukakufungulia
Mimi najuanga za kizungu.
kama gani?
Sasa hizo makina Genesis, Ephesians, John.
Pia hizo tutakusomea ukitaka ya Kiingereza. Sasa lakini unajua kusoma Kiswahili.
Kiswahili ni ngumu.
Hebu jaribu, jitahidi.
Gani hiyo?
Kwani ukitumiwa message ya Safaricom, ndugu mteja, huwezi kusoma?
Si yangu haisomangi kizungu, inasoma Kiswahili.
Haya, sawa. Wewe soma, jaribu tu kusoma.
Gani?
Hapa 9 mstari wa 10. Waebrania.
Kwa kuwa ni sheria jinsi za eh? Oh, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na what?
Kutawadha,
Kutawadha kwingine kwingine zilizaliwa hata wakati wa matengenezo mapya.
matengenezo mapya. Kwa hivyo hapa tunasikia kuna sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na nini.
Hmm? Vyakula na vinywaji.
Kwani mtu akila si lazima utaenda haja, haja kubwa ndogo.
Zote.
Ukila chakula, tuseme umetandika ugali sawa sawa,
Haja kubwa.
na ukinywa juice.
Nenda haja ndogo.
Kwa hivyo hapa kisha ukasikia kutawadha. Unajua maana ya kutawadha nini? Kutawadha ni kufanyaje?
Kwenda choo.
Hapana.
Ama ni nini? Mimi sijui Kiswahili.
Ngoja leo nakufundisha Kiswahili. Leo nakufundisha Kiswahili. Na hata ukitaka tuzungumze Kikikuyu. Wewe ni Mkikuyu?
Mm.
Haya. Shikilia hapa kwanza, tusije tukafunika. Kutawadha. Biblia ina maneno hapa, maelezo ya maneno.
Mm.
Kutawadha. JK. Tawadha. T iko wapi? T iko huko eh?
Kwa nyuma.
Tawadha.
Haina.
Unaiona? Lazima ipo. Hii hapa.
Tawadha. Nawa oga.
Eh? Soma vizuri.
Nawa oga. Mbele ya kusali.
Kwa hivyo ukisikia kutawadha ni kufanya nini?
Kuoga ama kunawa.
Kwa hivyo ndo pale ukasikia kuna vinywaji, kula na kunywa na kutawadha kwingine.
Mimi sijasikia hapo. Kwingine.
Rudia pale sasa.
Kwingine kwingine.
Eh?
Na kutawadha kwingine kwingine.
Ukisikia kwingine kwingine, hiyo lugha inakwambia wapi na wapi?
Mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Sio lazima useme, lakini umeelewa, sawa?
Eh.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hivyo kuanzia leo
Kwanza leo nini?
ukitumia tissue na make sure umefanyaje?
Kuoga si ni baadaye. Kuoga ni baadaye.
Sasa hiyo katikati ya hiyo sema baadaye, unajua mpaka jioni.
Tawadha ni jioni tu.
Mpaka jioni ndio utatawadha.
Mm. Kama sheria yangu.
Hapa in between huoni kama jua limewaka sana, alafu kwa mfano umeshikwa na tumbo la kuendesha, utangoja mpaka jioni kweli?
Eh, si tishu iko.
Alafu tissue unajua ina tabia ya kuchanika chanika.
Ukitumia ile quality mzuri, haichaniki chaniki, lakini ukitumia hizi mbovu ndizo zinachanika chanika.
Sasa tatizo liko wapi kutumia maji wakati maji hapa kuna plenty of water?
Mi sijui, hakuna.
Hebu fanya nikupe homework leo, jaribu, ama watu watakusema vibaya.
Sitajaribu. Hiyo sitajaribu.
Lakini si unaambiwa, wewe umesema wewe unajua English, unaambiwa cleanliness is second to
Eh. To godliness.
wewe. Are you godly?
Yes.
So if you are God fearing, the second thing you're supposed to do is to maintain hygiene, sawa?
Cleanliness. Eh.
Na kutumia maji ni hygiene. Hivi mtoto mdogo akiendesha ama ajiharie, huwa anafutwa ama anaoshwa?
Haoshangwi, kuna vitu zinaitangwa wet wipes siku hizi, vitu ni mingi.
Wet manake ina nini?
Hiyo alcohol whatever ama sijui ni nini.
Ina unyevunyevu.
Hiyo. Sasa ndo anawaipiwangwa nayo mtoto mdogo.
Hey.
Jeza katu
Wewe una mtoto?
tuko naye kwetu.
Ah, wewe.
Mi sina.
Sasa mtoto wenu ndo anawaipiwa hivyo.
Eh.
Na kule ambako hawezi ku afford wipes.
Mi sasa sijui, maybe anatumia kakitambaa kako na maji.
Ah, maji lazima utaje maji kwa sababu huo ndo usafi. Kwa hivyo asante sana dada kwa wakati wako, kwa kusikiliza. Naona ulikuwa ujui kwamba unatakiwa. Maandiko ya Biblia yasema utumie nini?
Maji ama inasema nini?
Maji. Sio tisho.
Lakini
Tisho ina balaa sana.
si juu so long as haijai affect mtu, sijaisikia mtu ako affected juu wale wengi tunatumianga tissue, sioni any effect.
Fanya research yako kati ya wanawake wanaotumia maji wakati wameenda haja na wanawake wanaotumia makaratasi au wale ambao sijui wanatumia nini kando na maji. Uniambie watu wengi wanaopata infection za kujikunakuna, infection mbalimbali ni kina nani? Hiyo ni homework nimekupa. Pia usubscribe pale kwenye channel yetu pale YouTube inaitwa Straight Path Dawah. Utajionea. Sawa?
Poa.
Una maoni?
Hakuna.
Karibu katika Uislamu.
Nashukuru. Nashukuru lakini
Bado hujaujua Uislamu, ndio maana hutaki kuwa Muislamu.
Like mi nikuwa Christian niko sawa.
Lakini ukifundishwa Uislamu ukauelewa vizuri, unaona si utakuwa Muislamu.
Sidhani kuna vile nitakuja kubadilisha. Juu mi nimegrow nikiwa Mkristo, so hizi vitu zingine
Sasa Mkristo, unajua Ukristo maana yake nini?
mi bora tu nimeokoka. Najua tu kuna Mungu, kuna Yesu, niko na faith, vitu zinafanyika vile mtu ukiomba, vitu zinafanyika. Mi niko sawa.
Sasa unaomba nani? Yesu ama Mungu?
Wote wote si inakwanga sijui whatever wanakwanga 3 in 1. Kuna
Where is it written 3 in 1?
I don't know, but me for me in my belief
How can you believe in something that you don't know?
that's what I have grown with, so I believe in it.
Just believing. You see, the Bible says believing comes after hearing the word of God. So the word of God is supposed to be the guideline. It's supposed to guide you. If God says, thou shalt not have any other God but me, you're supposed to stick to that. But creating some other gods, it is strictly forbidden in the Bible.
We haven't created other gods as Christian.
Because if I ask you, where is it written in the scriptures, 3 in 1, or the Trinity you believe in?
Okay, we say it like this: in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. That is what 3 in 1. So we are believing.
Who said, where? The phrase 3 in 1.
For us Catholics, that's what we say.
Oh, so you are Catholic.
In our prayers, yes. That's Christianity. Yeah. So
Alafu wewe Mkatoliki hujakuwa ama utakuwa nani?
hapana, na mi sitaki kuwa nani. Eh.
Aya. Grace, karibu katika Uislamu. Maana Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu ambayo it is the first religion and the one that is chosen for you by God, because Islam means total submission to the will of God. Total submission. So if you submit yourself to the will of God and you believe in Him, the one and only, and you believe in the prophets, the books, angels, Na uamini siku ya mwisho, the day of judgment. Hizo ni katika imani, ni nguzo za imani ya Kiislamu. You become a good Muslim. You should not associate Allah with any other gods.
All right.
Because Jesus himself was a Muslim.
Jesus.
Yes.
That's okay, but
Because he submitted himself to the will of God, he never associated God with any other gods. He used to worship God alone, the creator of heavens and earth. Na hapo ndo tunasema huo ndo Uislamu. Lakini ukikuta mtu anasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho,
nikuulize, kwa Bible imeandikwa God was a Muslim. Ah, Jesus was a Muslim. Kwa Bible.
unajua Bible ndio inatakiwa tuambie, tukiangalia tabia zake.
No, like inasema he was a Muslim.
Yeah, I told you what is the meaning of Islam. Islam is Arabic. If you go to Swahili, unyenyekevu.
Yes, and that's what I'm asking you. Kuna place unaweza nifungulia kwa Bible imeandikwa Jesus was a Muslim directly.
Jesus was a Muslim.
In English.
Everywhere, anywhere, even if it's in a Bible, ama in Kiswahili or English.
Si ndio? Si Yesu anasema ni kwani Uislamu ni unyenyekevu.
Like that name, Muslim.
Islam huwezi pata katika Bible because this is Arabic.
But Christian, the Bible.
And the Bible we have Christianity.
Yes, it's in the Bible.
Give me one verse.
I don't know any verse, but I know it's in the Bible. I'm very sure.
Ebu repeat the phrase. You don't know?
Yeah, I don't know the scripture, but it is in the Bible. Like, very sure.
It is not there. It is not there.
Ah, yeah.
You can call your father, I don't know, you call them what?
Oh, but for me, so long as I've come across that name in the Bible, so
It is not there, by the way.
the name Christian,
Christianity is not there.
it's in the Bible. And that's why we believe in.
It is not there.
Hey, for me, it is.
Christians are mentioned, but Christianity as a religion is not mentioned.
I think it was mentioned somewhere.
It isn't. Ni homework. Ukipata, for example, ukipata sahi, I give you 1,000 bob cash money.
Taitafuta.
Call anyone, mwambie nataka ile verse nasema Christianity, nikupatie 1K.
For me, I don't call. Sipigii mtu sahi juu sina simu hapa, nimeiacha hapo kwa job. Lakini ningekuwa nayo, haya.
Enda hapo job, enda hapo job. Ukipata neno Christianity in the Bible, uende pale msikitini useme nitafutwe, nikupatie 1K yako. I swear before God.
Ni sawa.
Eh?
Sahi sahi.
Eh? So, kwa ufupi, ukisikia mtu ni Muislamu, ina maana kwamba anaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa Kikuyu tunasema wenyihia ama mwenyihia, huyo ndo Muislamu. But the Arabs they say Muslim ama Islam. Islam ikiwa na maana ya unyenyekevu. Na Yesu anasema katika Mathayo 11:29, jitieni nira yangu, take my yoke and learn from me. Si ndio?
Okay, it's okay, but
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu. Ukisikia neno mnyenyekevu ni Muislamu.
kwani Wakristo si wanyenyekevu?
Kwa nani?
Si kwa Mungu.
Mungu yupi?
Nyenyekea.
Mungu yupi?
There's one God. We believe in the one.
No, you have three gods.
No, okay, those are not three gods, but you said it's three in one. The Holy Spirit, Nini, the Son, and the Father. So he's the Father, the Son, and the Holy Spirit. All of them. You know,
Catholic mnasema Maria Mtakatifu mama wa nani?
Mama wa Mungu, wa Yesu, si ndio? She's the mother of Jesus. Mary.
Kwa hivyo ukisema mama wa Mungu ina maana Yesu ni nani?
The Son.
Ukisema Maria Mtakatifu mama wa,
Yesu.
hebu kumbuka vizuri.
You know me, I don't do it in Kiswahili. Sina Hail Mother of God.
Okay, in English. Holy, Holy Mary, Mother of, hebu tuseme, hebu rudia.
God. Hail Mother of God. Hivyo. Taisemanga hivyo.
Si unaona Mother of God. Kwa hivyo Mungu ana mama.
Sasa inamaanisha Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Si zote ni 3 in 1.
Kwa hivyo hiyo 3 in 1 ni waungu ama ni Yesu ni mtu?
Ni si mtu.
Ni nani?
Si he's a spirit.
Yesu.
Okay, yes, me what I believe ni spirit. They are spirit.
Spirit huwezi kuiona na huwezi kushikashika.
Si ndio? Wewe ushaona huyo Mungu?
Na Yesu aliishi duniani, akatembea, akala, akalala.
Sikumpata, mi sikumpata.
But the Bible is there, it tells you.
And that's what we believe in. Na siku moja atarudi kama nini? Kama mwizi.
Atarudi kama mwizi. Sasa hakuna shida. So nilikuwa najaribu kukuelewesha imani yetu sisi kama Waislamu, na najua una imani yako, na I'm not trying to change, but I want to give you information about Islam. Alafu wewe mwenyewe ukiona Uislamu dini nzuri, ukiona Yesu kweli ni Muislamu, unifuate.
Ni sawa, lakini acha nisijue ama nisisome zaidi ya
Hiyo job yako iko wapi? Tutatembea siku moja.
iko na hapa chini.
Iko na hapo chini. Sawa, tutakuja inaitwaje?
Hapo Tony's shop.
Sawa, tutakuja kutembea.
Sasa.
Asante sana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa hapa Othaya, wale ambao walikuwa na maswali yao wameuliza, na tumejaribu kuwajibu kadiri ya uwezo wetu, na lengo kubwa la Dawa Mitaani ni watu kuondoa ile shaka ama taswishi. Kuna mtu ana taswira tofauti na vile mambo yalivyo.
Anaamini Uislamu ni kitu kingine, kumbe sivyo. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni kuwafikishia watu, lakini sio kwa kuwalazimisha, kwa hiari yao. Wakiona Uislamu basi ni dini nzuri, tunawakaribisha na wanasilimu. Na wewe pia hapa ambaye hujakuwa Muislamu vile vile tunakaribisha katika Uislamu, na tunasema kama huja subscribe, hii ni kwa faida yako pia uweze kusubscribe na ubonyeze kwenye ile bell icon ili upate taarifa pindi tu tunapoweka video mpya, unapata taarifa. Inshallah, kutoka hapa Othaya sina la ziada, nasema wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta